الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والسبق ناصر الحق إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. يقول المولى سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا. وقال المصطفى صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: شيبتني هود وأخواتها. فقال في قوله سبحانه وتعالى: فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا. ويقول أحد الصالحين عندما سئل عن حاله وقيل له: كيف أصبحت؟ قال: ذنوب سترها الله عني فلم يعيرني بها أحد، ومودة قذفها الله في قلوب عباده لم يبلغها عملي. أحبتي في الله، Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alisema katika moja katika hadithi zake kwamba shayyabatni hudun wa akhawatuha, imenitoa mimi mvi ikanitoa mimi nyele nyeupe. Yani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema Hud, suratu Hud na akhawatuha na dada zake suratul Mursalat na zingine, zimenitoa mimi mvi, zimenitoa mimi nyele nyeupe. Akaulizwa, kwa lipi ya Rasulullah katika suratu Hud ambapo kama imekuathiri kwa namna hii? Akasema aya ya Mola aliposema subhanahu wa ta'ala, fastaqim kama umirta waman taba ma'aka wala tatghaw. Fastaqim, basi kuwa na istiqama. Mola anamwamrisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amwambia fastaqim, kuwa na istiqama, kama umirta, kama vile ulivyoamrishwa. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mola subhanahu wa ta'ala mnavyoweza. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameambiwa kuwa na istiqama kama vile ulivyoamrishwa. Sasa hii ni taklif juu ya taklif, yani istiqama yako sio iwe karibu na maamrisho yangu, la, vile vile 100% accurateness inayohitajika katika istiqama ni ile vile ulivyoamrishwa. Fastaqim kama umirta waman taba ma'aka, na wale waliotubia pamoja na wewe, wala tatghaw, wala usipindukie, wala msipindukie, wala msigeuke, wala msiwache khairati mliokuwa mkizifanya, wala msiwache wema na uongofu mliokuwa ndani yake. Wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Hakika yeye Mola subhanahu wa ta'ala kwa yale mnayoyafanya ni mwenye kuona. Mmoja katika falam yuayyir madhambi ambayo kwamba Mola subhanahu wa ta'ala amenistiri nayo, hakunifedhehesha na madhambi yangu yale madhambi. Nimeamka na madhambi haya ambayo kwamba Mola ameastiri, hakuna anayejua, ni yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala anajua pale nilipoteguka, wapi nimeanguka, wapi nimefanya madhambi, wapi nimetajarra ala hurumatillah. Mola subhanahu wa ta'ala peke yake anayajua na akanistiri, kukawa hakuna mtu anayeweza kuniebisha kwa madhambi yale, kukawa hakuna mtu anaweza kunikejeli kwa madhambi yale. Ahibati fillah, kila mmoja kati yetu sisi ana madhambi anayofanya na kila mmoja hukosea, sawa kwa jahr mbele za watu au madhambi anayofanya akiwa yeye peke yake na Mola wake subhanahu wa ta'ala, akawa anadhani hakuna anayemuona, hatambui kwamba Mola subhanahu wa ta'ala anaona na anajua kila kitu. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ayat kitabin mubin. Mola subhanahu wa ta'ala yeye Mola Wa hawasina, kile ambacho kwamba kimeghibu hatukioni, Mola ana ufunguo za ghaib, al-akhirah, al-janna, an-nar, wa kullu ma khafiya anna wa ghaba anna. Wa indahu mafatihu al-ghaibi la ya'lamuha illa hu, hajui isipokuwa yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala ajua, wa ya'lamu ma fil barri, ajua iliyokuwa ndani ya bar. Angalia, hakusema ma fawqa al-ardi wala ma fawqa al-barri, asema wa ya'lamu ma fil barri, ajua yaliyomo ndani ya bar. Bar ni nchi kavu, sio kwamba ajua yaliyokuwa juu ya nchi kavu. Ni sahali, mimi na wewe tuweza kujua tukaona, lakini barri ajua kilokuwa ndani ya bar, ndani ya nchi kavu, chini na juu, min babi aula. Wal bahri, na iliyokuwa ndani ya bahari, sio iliyokuwa juu ya bahari mameli ukayaona, la, kila kilokuwa ndani ya bahari, min yawaqiti wal-lu'lu'i wal-marjani wa anwa'i al-asmaki, zote kila kilichokuwa ndani ya bahari na ndani ya ardhi, ya'lamu ma fil barri wal bahr wama tasqutu min waraqatin, na haianguki jani, haianguki jani katika mti wowote. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamu, asipokuwa yeye Mola yajua. Yani mti sio kwamba ajua miti yote, la, ajua kila jani linaloanguka kutokamana na mti wowote. Allah jalla jalalu ajua kila jani, waraka linaloanguka kutokamana na mti wowote, anajua hesabu yake. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin, wala tembe, fi dhulumati al-ardhi, katika kiza cha ardhi. Umechukua tembe ukaificha ndani ya ardhi, katika kiza cha ardhi, hakuna anayejua isipokuwa wewe, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala anajua. Wala habatin fi dhulumati al-ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wan-nahari, na yeye ndo anayewafisha mchana na usiku. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli, anayewafisha usiku, yani anawalaza. Wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar, na anajua kile mlichokitenda mchana. Yani Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio anatuwezesha tunalala usiku, ndio kutufisha huko. Ni nuu min anwa'i al-maut. Kule kulala usiku ni sampuli katika kufa. Mola yeye anatuwezesha tulale usiku, pamoja na kuwa anatambua kile tulichokifanya kwenye mchana wetu. Wajua mtu leo wewe ukiwa umefanya kosa kubwa, jarima kubwa, kisha kukawa serikali imetambua kwamba wewe umefanya jarima hilo na unahitajika kesho kotini, na wajua mwisho wako ni pabaya, usingizi unaruka. Usingizi unafanyaje? Unaruka kabisa. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa anajua, pamoja na kwamba anajua mimi na wewe tuliofanya mchana, ma jarahtum ay ma akhtatum fiha wa martakabtum fiha min aljaraim, katika mchana wako yale makosa uliyofanya Mola anayatambua. Lakini pamoja na yote Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuwezesha tunapata usingizi mnono usiku tunalala. Na lao ingekuwa ni muhasaba baina ya sisi wanadamu, ukawa umefanya kosa na mwanadamu mwenzako anajua, basi wewe utakuwa huna raha kabisa, usingizi unaruka, hasa hasa ikiwa sasa wewe ni kesi iko mahakamani na ma ila dhalik. Hii yote ni katika lutfu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Wallahu Allahu latifun biibadihi yarzuqu man yasha wa huwa alqawiyyu alaziz. Na katika aya nyingine asema ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latifu al-khabir, kwani hajui yule alioumba na yeye ndiyo al-latif al-khabir. Ahibati fillah, maneno haya yote ni mukaddima wa kutambua mimi na wewe ni kipi ambacho kwamba tumejifunza nacho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Shahr Ramadhan umepita na amali ndani yake, kila mmoja aliwafikiwa amefanya, ambaye kwamba hakuwafikiwa hakuwafikiwa. Ndio pale wanazuona tuambia ikiingia Shawwal hatujui alofaulu tumpongeze, na ambaye kwamba hakufaulu tumwambie inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi si katika kufa peke yake, ni katika kila musiba. Na kule kukosa kuwafikiwa ndani ya Ramadhani ni moja katika msiba mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama alipokuwa yuwapanda katika mimbari yake, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama, ngazi ya kwanza akasema amin, ngazi ya pili kasema amin, ngazi ya tatu kasema amin. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, umesema amin mara tatu, hali ya kuwa ulikuwa unapanda mimbari yako, na sisi hatuja kuzoea Katika hali kama hiyo, kwamba wewe ukipanda mimbar unasema amin kisha amin kisha amin, kunani haswa ambacho kwamba kimebadilika leo ukawa wewe unasema amin mara tatu? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akampatia moja katika sababu, akamwambia khaba wa khasira man adraka ramadhana wa lam yughfar lah, amepotea na ameangamia, amekhasirika yule ambaye kwamba ameidiriki Ramadhan, ameipata Ramadhan na hakusamehewa madhambi yake ndani yake. Hahitaji taazia huyo, hahitaji kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hahitaji, kwa sababu ni msiba umempata. Salaf salih walikuwa mmoja akimkosa mwenzake katika swala ya alfajiri kwa jamaa, huenda kumpa pole, huenda kufanyaje? Kumpa pole. Sisi leo mmoja akitapeliwa, akiibiwa pesa, akilaghaiwa, akidanganywa, akihadaiwa, tunampa pole, kwa sababu sisi kima yetu na mawazini yetu na vipimo vyetu ni alhayatu dunya, lakini sio vipimo vya waja wema ambao kwamba wamechukua tarbia na irthi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Mola katika Ramadhan, hikma kubwa alotaka kutoka kwetu na fadhila kubwa alotaka kutoka kwetu na malengo makuu aloyataka kutoka kwetu ni ilikuwa tupate attaqwa, la'allakum tattaqun. Tupate nini? Attaqwa. Huenda angalau tukisimama ule usiku, tukafunga mchana wa Ramadhani, tukadaku, tukaleta istighfar, tukasoma qira'atul Qur'an, tukahuisha usiku, zile ibada zote malengo ichangie katika kunifikisha mimi na wewe katika marhala ya kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. La'allakum tattaqun, ili huenda mukamcha, mukacha, mukaogopa. Tattaquna madha haikusemwa. Tattaqun ni fi'l mudari' mutaaddi kwa lugha ya Kiarabu, yani yahitaji maf'ulun bihi. Huenda mukacha, huenda mukaogopa. Mkaogopa nini haswa? Mola hakutaja. Yani mukaogopa kichochote kile ambacho kwamba ni chenye kuogopesha kinachotoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mukaogopa moto, mukaogopa ghadhab ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mukaogopa hasira za Mola Subhanahu wa Ta'ala, mukaogopa kukosa radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala, mukaogopa kuwa mbali na Mola Subhanahu wa Ta'ala. La'allakum tattaqun. Je, tumechuma takwa haswa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan? Ili nijipime mimi na wewe, ikiwa tumechuma takwa, ikiwa tumefika target ya kupata takwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni pale tutakapojua kwamba amali yetu imetakabaliwa. Vipi? Mizani gani hii? Mizani aliyosema Mola Subhanahu wa Ta'ala, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si lengine Mola Subhanahu wa Ta'ala hutakabali amali kutoka kwa wale wacha Mungu wanaomwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa nimepata kumwogopa Allah katika Ramadhan, nimechuma taqwa Allah jalla jalaluhu fi Ramadhan, basi hamna shaka itakuwa amali yangu na yako ni yenye kutakabaliwa, na hakuna jambo muhimu kama kutakabaliwa amali. Mja hufanya, ikiwa wewe ni mfanyikazi kwa bosi wako, hufanya akakuamrisha fanya kadhaa na kadhaa na kadhaa. Kule kufanya si hoja, hoja ni yule bosi katakabali ile amali yako, ameikubali vile ulivyofanya, ameridhia vile ulivyofanya. Wala numathilu ala Allah wa laysa kamithlihi shay walillahi almathalu al'a. Na kadhalika Mola Subhanahu wa Ta'ala akiniamrisha mimi na wewe kuleta ibadati zake, wasiwasi wangu mimi na wako, hofu yangu mimi na wako, basi ni kwamba je, amali yangu imekubaliwa au nimeregeshewa? Tuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min as-su'ada'il maqbulin wala yaj'alna min al-ashqiya'il matrudin. Tuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wale walofaulu wakakubaliwa kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, asitujalie ni katika wale walioangamia na wakafukuzwa na wakafurushwa na wakawekwa mbali kutokamana na rehma ya Allah jalla jalaluhu. Innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin, hakika si lengine Mola hutakabali amali kutoka kwa wale wanaomuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale wacha Mungu. Moja katika salaf salih asema, la an yaqbala Allahu minni amalan mithqala habatin min khardalin ahabbu ilayya Min ad-dunya wa ma fiha. Mola Subhanahu wa Ta'ala, leo nitakuwa nimejua kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametakabali kutoka kwangu mimi mithqala habatin min khardalin, uzani wa tembe kutokana na khardal, yani uzani wa tembe ndogo kabisa ambayo unaijua, yani uzani wa amali ndogo kabisa ambayo kwamba nimeifanya nikajua kwamba Allah Jalla Jalaluhu ameitakabali, basi hiyo ni yenye kupendekeza kwangu zaidi kuliko dunia na iliyoko ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu Mola akishakubali wewe moja kwa moja wewe utakuwa ni katika almuttaqin, kwa sababu Mola hakubali isipokuwa katika almuttaqin. Kwangu mimi na wewe itakuwa nimeingia mimi na wewe katika jopo na kundi la almuttaqin, na hakuna jopo kubwa na zuri zaidi katika majopo katika kama jopo hili la kwamba wewe uwe ni katika almuttaqin. Inma yataqabbalu Allahu min almuttaqin, hakika si lingine Mola hutakabali kutoka kwa muttaqin, wacha Mungu. Hawa ndio ambao Mola amewaeleza, innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir, innal muttaqina fi dhilalin wa uyun wa fawakiha mimma yashtahun kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun, innal muttaqina fi jannatin wa uyun khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun, innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun fa rabbi as-samai wal ardi innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Taqwa Allah subhanahu wa ta'ala walqabul min Allah subhanahu wa ta'ala, kuipata ile Mola subhanahu wa ta'ala kwamba ameitakabali amali yako akakuingiza katika wale ambao kwamba ni wenye kutakabaliwa amali zako, basi jua natambua hakuna cheo kikubwa zaidi ya hiyo. Mola kisha katakabali, kwa sababu ukiwa watakujua wewe ni muumini wa kikweli na ukitaka kujua kwamba wewe ni mwenye kutenda amali njema, basi utakuwa ni katika jopo la wale Mola aliposema walladhina hum biayati rabbihim yu'minun, wale ambao kwamba kutokamana na aya ama kwa aya za Mola wao subhanahu wa ta'ala ni wenye kuziamini. Walladhina hum birabbihim la yushrikun, na wale ambao kwamba kwa Mola wao hawamfanyii shirki ni nani? Walladhina yu'tuna ma atau, wale ambao kwamba wanatoa kile walichokitoa, wanatoa kile walichopatiwa. Walladhina yu'tuna ma atau, wanatoa wale ambao kwamba wanatoa kile walichopatiwa. Kwa hali gani? Kwa hali ya ghurur, kwamba mimi nimetoa sadaka bwana Ramadhani, nimelisha maskini kadhaa, nimefuturisha watu kadhaa, nimetoa zakatul fitri, nikasaidia maskini, nikasaidia marakiz kadhaa, nikaenda vijijini nikagawanya sadaka kadhaa. Ukawa wewe sasa umeghurika, umepata hali ya ghurur, ukaona wewe ni bora kuliko wenzako ambao kwamba hawakutoa. La, utakuwa haujaingia katika jopo la almuttaqin. Ni nani hawa almuttaqin? Walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun, na nyoyo zao ni zenye hofu, zaogopa. Yani anatoa 100,000, 2, 5, milioni, sadaka yoyote anayojaliwa kutoa, lakini hali ya kwamba moyo wake una hofu, una wasiwasi, unaogopa. Unaogopa nini? Unaogopa isije kwa amali yangu haijakubaliwa, ikawa zile pesa ninatoa kazi ya bure na Mola hajazitakabali. Mola hatazitakabali pindi itakuwa mimi na wewe tumefanya ikhlasi katika kutoa kwetu. Na hii ndio somo kubwa katika masomo ya Ramadhani tunayoyafanya, ni kwamba mtu ajue na achambue moyo wake na afanye utafiti katika moyo wake, ajue je, anafanya anayoyafanya ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama anafanya anayoyafanya ni kwa ajili ya hawa za nafsi zake na kujionesha mbele za watu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bihi falaysa lillahi hajatun an yatruka ta'amahu wa sharabahu. Ndio kutambua kwamba katika masomo tunayosoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kwamba ibadati zetu zinatakikana ziwe ni zenye kuangalia kwamba zimetakabaliwa na Mola au la, ni kwamba amali zetu zina ikhlasi kiasi gani, ni kwamba amali zetu tumezifanya kwa ajili ya nani. Tumeshatuambia ikiwa wewe Huachi kusema urongo, huachi kusema maneno ya uchafu na kuyafanyia kazi, basi Mola hana haja na wewe kuacha chakula chako wala kuacha kinywaji chako. Na katika hadithi nyingine, yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kufunga Ramadhani asiwache rafath na fusuq, kutoa maneno ya uchafu na kufanya mambo ya uchafu, basi itakuwa laisa lahu min siyamihi illa aljuu wala atash, hakupata hakuchuma katika kufunga kwake isipokuwa njaa na kiu. Na yule yule ambaye kwamba hatakuwa ni mwenye kuacha maneno machafu na uchafu, basi hatakuwa ni mwenye kupata katika kisimamo chake. Tumesimama tarawih rakaa 20, umesimama tahajjud rakaa 8, ukaongeza na witri rakaa 3. Swala zote hizi umeziswali, iwe wewe hujapata hujachuma katika swala zote illa saharu wa taab, ila ni kukesha na kuchoka. Yani ibada yangu yote iwe ni kukesha na kuchoka peke yake, itakuwa nimekosa, itakuwa ni mwenye kuhasarika na itakuwa nahitaji kupewa pole. Lakini yule ambaye kwamba atakuwa amefanya ibada kama ile kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban, ambaye kwamba atafunga Ramadhani kwa kuamini kwamba ni faradhi kutoka kwa Mola, ihtisaban, akitaraji ajr na thawabu kutoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala, sio kwa fulani na ilan, sio fulani aone kwamba mimi nimefunga, sio fulani ameone kwamba mimi nimesimama usiku niko katika mstari wa mbele katika tahajjud nikalia nikatoa machozi. Isiwe hiyo ndiyo nia yako. Man qama ramadhana imanan wahtisaban, na kutaraji ujira na thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyo ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Na kadhalika man qama lailatal qadri imanan wahtisaban, kwa hadithi tofauti tofauti. Katika masomo ambayo kwamba tunafaidika nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambao kwamba tutatakikana mimi na wewe tusuhubiane nayo, yale masomo tumeachuma ndani ya Ramadhan, tutakana tuisuhubiane nao katika miezi yalobakia, katika miezi 12, kwa sababu miezi yote ni ya Allah jalla jalaluhu, na Mola ambaye kwamba tukimwabudu Ramadhan ndiye yule yule tofaa tumwabudu Shawwal, tumwabudu Dhulqa'da, tumwabudu Dhulhijja wa halumma jarra. Allah jalla jalaluhu yule ambaye kwamba akiabudu Ramadhan, Ramadhan imekwisha. Lakini yule ambaye kwamba alikuwa akimwabudu Allah jalla jalaluhu, basi Allah hayyun la yamut. Mola subhanahu wa ta'ala ni mwenye kubakia, ni alokuwa na uhai wa milele, si mwenye kufariki, si mwenye kuondoka katika kuenda katika fana. Allah jalla jalaluhu, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na utakuwa ni mwenye kubakia, atakuwa ni Allah jalla jalaluhu ni mwenye kubakia subhanahu wa ta'ala, lahu albaqa wa lahu ad-dawam. Kwa hivyo katika masomo tunafaidika katika Ramadhani ni kwamba tuchume takwa, ni kwamba tuzingatie, je, amali yetu imetakabaliwa au haijatakabaliwa? Ni kwamba tuzingatie, je, tumefanya amali zetu katika Ramadhani kwa ajili ya nani haswa? Ruhul ikhlas imepatikana ama haikupatikana? Katika masomo muhimu mimi na wewe tofauti tujue katika Ramadhan ni kwamba tumektashifu, tumeweza kutambua katika mwezi wa Ramadhan ule uwezo wetu wa kikweli, qudratuna alhaqiqiyya wa iradatuna alhaqiqiyya. Mimi na wewe tumeweza kutambua uwezo wetu wa kikweli. Leo zamani wewe ulipokuwa si Ramadhan unasema huwezi kusoma Qur'ani, unasema huwezi kutoa sadaka, unasema ni dhiki kufunga Jumatatu na Alhamisi, unapata dhiki. Pamoja na kwamba wengi wetu hapa tuko katika masoko haya, tulikuwa tunafanya kazi ndani ya Ramadhani, ndio msimu season, tulikuwa mbio, kama ni wa kupika iftari tulikuwa mbio, na kama ni wa kuuza bidhaa tulikuwa mbio, tukiuza mbio zote zile tumeweza kufunga ndani yake. Kefu ambao kwamba zile mbio sahi sizo, sio msimu sahi, sio msimu shaishi. Waliokuwa wakinunua bidhaa za Ramadhan na bidhaa za Eid zimepungua sahi, soko silo tena lile soko, ile busy iliyokuwa katika soko silo tena. Vipi sahi iwe nashindwa mimi kufunga 6 min Shawwal, iwe nashindwa kufunga yaumul ithnain wa yaumul khamis? Ni kipi kinachonizuia haswa? Je, ni kwa siwezi ama ni kuwa ni uzembe wangu, ni udhaifu wa imani yangu, ni kujiachilia, kuwa na uvivu? Ni kipi haswa? Ili ujue ni kipi haswa, angalia hali yako ndani ya Ramadhani.
Usitoe sababu kwamba nilikuwa busy. Ramadhani ulikuwa busy zaidi, ulikuwa una kiu zaidi, ulikuwa una njaa zaidi na umeweza kufunga. Basi istashib halataka hadhihi fi baqiyati al-ashhur, vuta ile hali yako wewe ilipokuwa Ramadhan katika miezi mingine. Usiwache kufunga sita min Shawwal. Wale waliofunga sita min Shawwal Mola awatakabalie. Wale hawakuweza kufunga, basi huu bado ni msimu upo, tuko ndani yake. Tumesema man sama Ramadhana thumma atba'ahu sita min Shawwal fakaannama sama ad-dahra kullah, yoyote ambaye kwamba atakuwa amefunga Ramadhan kisha akafuatiliza akawa ni mwenye kufunga siku sita katika siku za Shawwal, itakuwa ni kama funga mwaka mzima. Basi mimi na wewe tumeweza kufunga Ramadhan siku sita zisitushinde, siku 30 tumefunga, siku sita zisitushinde. Kadhalika kufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi, siku tatu katika ayyamul bid. Ujizoeshe, usiwache hali uliokuwa ndani katika Ramadhani, ule kudra uliokuwa nayo Ramadhani. Yule alikuwa ambaye kwamba hawezi kukaa masaa mawili mpaka atoe fegi yake awashe. Yule ambaye kwamba hawezi yani mpaka afanye ada yake ambayo kwamba si nzuri, ameweza katika masaa 12 akajizuia kuanzia fajri mpaka maghrib, akawa amejizuia. Zuia wakati mwingine, naam, anaweza. Dalili ni ipi? Ni kwamba kaweza ndani ya Ramadhani. Kwa hivyo Ramadhani imeweza kutizindua sisi tukajua uhakika wa hali yetu na uhakika wa uwezo wetu kwamba twaweza. Katika Ramadhani tulikuwa busy na makazi yetu, hivyo hivyo tulikuwa tuko tunasoma Qur'ani. Utamwona mtu dukani anauza kama ni nguo, kama ni viatu, lakini katika Ramadhani anashika mswafu wake yasoma. Akija customer anaweka alama, anauza, akimaliza anarudi anasoma. Kwa nini tusieneze hali hii baada ya Ramadhani? Ni kipi kinatuzuia? Ni kwamba yule anayesomewa Qur'ani yuko mbele yake Ramadhani, hayuko katika miezi mingine? La. Hivyo tustashib hali hii, kama vile katika Ramadhani ulikuwa unabidii kusoma Qur'ani, na hakuna neema kubwa kama wewe kuwafikiwa kusoma Qur'ani. Ndio maana wanazuoni wakawa wanaomba warzuqni tilawatahu, niruzuku mimi kuisoma Qur'ani. Ni maana nini? Maana kwamba kule kusoma Qur'ani ni riziki, sio kila mmoja huwafikiwa. Si kwamba kila mmoja huwafikiwa kusoma Qur'ani. Ni wengi, tuna muda mwingi tunaupoteza, lakini ni wachache katika sisi wenye muda mchache lakini wanaupatiliza katika kusoma Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu ni riziki. Kwa hivyo muombe Mola Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma rzuqni tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahari ala al-wajhi alladhi yurdika anna ya karim. Tuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema yake. Mola ni rehema yake ndio inayotufinika sisi, na ndio inayotuinua na kutusukuma, sio kwa amali zetu. Usiitakidi kwamba amali zako wewe za Ramadhani na zingine zitakuwa ni zenye kukupeleka peponi ama kwenye radhi za Mola peke yake Subhanahu wa Ta'ala. La, ni rehma ya Mola ndio inaweza kutubeba mimi na wewe ikatuingiza katika pepo yake, ikatuokoa kutokamana na moto wake. Allahumma inna nas'aluka rahmatan min indika tahdi biha qulubana wa tajma'u biha shamlana wa taruddu biha ulfatana wa tuslihu biha dinana wa taqdi biha duyunana wa tufarriju biha karbana wa tulammimu biha sha'thana birahmatika ya akramal akramin. Wal afwu minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.